Raha zimerudi tena kwa familia ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, na Raha ndiyo ngoma jipya ambalo limeachiwa humo ndani, yupo Diamond Platnumz na Zuchu. Na watu wengi tulikuwa tunaamini pia maybe hawa jamaa kuachana kwao ilikuwa ni kiki tu kwa ajili ya project ya kwao mpya ambayo wataiachia. Juzi kuna comment na jumbe nyingi sana ambazo nilipita nazo hapa, baadhi ya watu wakisema nyinyi subirini tu mtaona jambo, sio muda mrefu. Diamond Platnumz tunamfahamu. Kwa mfano, kuna jamaa mmoja alisema pia kwamba yeye anahisi huenda mpango wa kumleta Sara akapanda kwenye stage, Zuchu kuondoka na vitu kama hivyo hapo, kumweka sijui Tanasha on behind the stage kule, ni mpango tu wa kuhakikisha Diamond Platnumz pia anatengeneza kike, kwa sababu jamaa pia amekuwa very professional kwenye hizi mitikasi za namna hii. Jamaa, mimi ninavyokujuza sasa hivi tayari kupitia kwenye mitandao yetu ya kijamii especially pale YouTube na kwenye Instagram account ya Simba pamoja na Zuchu, tayari kuna video hizi ambazo zinaendelea ku make headlines sasa hivi. Ni Zuchu pamoja na Diamond Platnumz wakijipa raha wawili hawa, na penzi limerudi kwa bashasha kweli kweli. Kwa bahati iliyopoa pia dada yake na Diamond Platnumz amezungumza jambo hapa bana, inaleta raha kweli kweli. Cause juzi tuliwajuzeni kwamba hili penzi bana limerudi, lakini baadhi ya watu mkasema hapana, haliwezi kurudi. Mwijaku pia jamaa ambaye aliingilia kati kuachana kwa hawa wawili na alifurahi mno mpaka akaenda ustawi wa jamii. Leo ameandika jambo hapa kama usia kwenda kwa Zuchu pamoja na Diamond Platnumz, akisema amenyosha mikono kwa maana ya ku hands up. Lakini pia Esma Platnumz dada yake na Diamond Platnumz ameacha ujumbe hapa baada ya wawili hawa kurudiana tena na kuachia project ya pamoja. Unadhani kweli watakuwa waliachana hao wanetu ama ilikuwa ni kiki kama wasemavyo baadhi ya watu kwa ajili ya project yao mpya hii ambayo wameiachia inaitwa Raha? Mwijaku ameandika hivi, au nianze na dada mtu bana. Huyu ni Esma Platnumz, yeye amesindikiza na ujumbe mzito hapa chini. Kumbukwe Esma alipigania sana kurudi kwa penzi hili, ambapo juzi pia alieleza kwamba anatamani kumwona Zuchu anarudisha mabegi kwa bra zake pale ili tabasamu la kaka liendelee kubaki kama zamani, si ndio eh? Bana Esma ameandika ujumbe unasomeka ifuatavyo. Anasema basi hapo vya kutoka kupatana vinakuwaga na hisia kwenye video. Tabasamu lako da Zuchu linajieleza kama umemweza hivi, kama umeze vile. Anamaanisha kama mmeze hivi Diamond Platnumz. Lakini vipi kuhusiana na DC wa Instagram Mother told you pia siku hizi tumejuzwa mara nyingi kwamba ukiona wawili wanagombana bandugu, shika jembe ukalime, utakuja kudhalilika. Mwijaku DC anasema hivi, sema mapenzi sijui kama naweza kupita nayo yeye. Sema mapenzi ni chukulie neno fulani hivi ovyo. Anasema umemroga mtoto wa watu hajitambui, ngoja siku azinduke na dawa ziishe, walahi utaumbuka kweupe ewe mwambino. So huyu hapa ni DC wa Instagram Mwijaku ambaye ikumbukwe juzi alikwenda ustawi kwa ajili ya kumshtaki Diamond Platnumz akisema akamroga Zuchu, anamnyanyasa kimapenzi, anamnyanyasa kingono, mwenyewe anaita hivyo. Margaret Hilali unasema mahusiano ya Zuchu na yangu hayana tofauti, kutwa matukio na misamaha ya kila siku. Sei yeye bana we, mambo yanakwenda hivyo. Chekanya unasema Zuchu, sisi tupo na wewe mpaka mapenzi ya kuue. Bana, fahamu tu ya kwamba Zuchu na Diamond Platnumz penzi limerudi tena, na juzi pia nilikujuza kwamba tayari Diamond Platnumz amemwa unblock Zuchu kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. That means pia kwamba vitu vimerudi kama zamani na wanaendelea pia kuenjoy as usual. Mimi niko na bafua yangu hapa, lakini lazima nikujuze kile ambacho kinajiri kwenye hii hapa industry. Jacqueline Shabani anasema yatima wa mapenzi wanaangalia hii video kama wanaaga maiti hivi. Diamond Platnumz umejua kutukomoa. Sema Mange sijui atakuwa na hali gani, unaitwa Yuzo au vipi bwana? Mwijaku hajaishia hapo, ameandika tena hapa, amekuja kueleza ile aibu ambayo mwenyewe anaona katiwa kwa sababu alikuwa front line pia kupambania ile penzi. Mwijaku anasema nimeenda hadi ustawi wa jamii kumuokoa, lakini wapi Zuchu unayapuuzia yale maushauri pale, da we dada kiboko bana, mapenzi hayaingiliwi DC. Baby Brenda unasema maskini Zuchu yupo serious kwenye kumpenda Simba, lakini Diamond yeye yupo kikazi. Haya, tupo na wewe Zuchu king'ang'a mpaka Simba aache kudangia kukudangia na kuoe. Sema kiutani utani tu Diamond Platnumz bana anaweza kumuoa Zuchu cause bro pia anaonekana kumpenda sana. Janet Safrina unasema nimekoma mimi kuingilia ya watu wanaojifunika shuka moja. Tulioangalia hii video zaidi ya mara moja tunajisikia raha Kweli kweli. Dia bana wanasema Zuchu mzuri mno, hatakiwi kuongeza chochote kile. Kama hujamwangalia na makasiriko ya vikoba utakuwa unanielewa. Yaani anamaanisha kama unaangalia hii video ukiwa hauna kausha damu zile utakuwa unanielewa. Sio unaangalia mapenzi ya watu alafu una michezo ya kausha damu yanakuwa sio poa. Fahabu unasema wii, nimefurahi sana vile nalipambania penzi lenu huku mtaani watakuja waninyonge. Laksan wanasema kama uliweza kuhamia Yanga ndugu yangu, basi hata mimi nitahama huku siku moja. Sikia raha kweli kweli bana, da noma sana. Wanasema inabidi wakipendana wawili upunguze husna na chuki zisizokuwa na maana. Kuna siku utakuja kunielewa ndugu yangu. Wawili wanapopendana basi make sure wewe pia unapendana na wakwako, sio unakuwa unaleta chuki na hila zisizokuwa na sababu za msingi. Ai, sikia raha kweli kweli mie. Jumbe bana ni nyingi hapa. Tumeanza na ngoma ya pamoja and wakati tunajiuliza pia nini ambacho kinaendelea, kama labda kweli hawa wanetu walifanya kiki kwa ajili ya project hii. Taendelea kujuzana tu pia, lakini upo ukweli kwamba jamaa kweli walivurugana, lakini wameweza kurudisha furaha zao. Kuna jamaa ameeleza hapa, I don't know kama kuna ukweli. Yeye anasema si kweli kwamba wamerudiana, lakini ikumbukwe hawa ni watu wasanii wa lebo moja, kwa hivyo labda lebo imetumia upepo wao kugombana kwa ajili ya kuachia project yao ya pamoja ili iweze kwenda, lakini huenda hawajarudiana. Mwanangu, unapata wapi ujasiri wa kutudanganya hivi? Sisi ni watu wazima ujue. Hatari sana bana, noma sana. Mimi nikutoe wasiwasi, unaweza kuzungumza na mimi sasa hivi kwa kuniandikia ujumbe kupitia sehemu ya maoni hapo down, kuna press imeandikwa comment, click bandugu zeni, twende sawa. Unaweza kuniandikia ujumbe hapo chini, niambie tu binamu, mimi naona mauzauza itakuwa fresh pia, lakini kama unaona raha pia unaweza kuniambia binamu, inaleta raha kweli kweli, kama vile ambavyo mimi na feel raha kweli kweli kuona wawili hawa wamerudiana na wanaendelea kuenjoy pia. Dada mtu yeye kashaandika ujumbe hapo, anaitwa Esma Khan, vile ambavyo anasikia raha kweli kweli kuona kaka mtu karudiwa na mubebe wake anaitwa Zuchu bana we. Kama nakuona hivi kuna watu mliongea maneno mengi sana, haya wamerudiana sasa, sijui utatuambia nini sisi kina furani. Wamerudiana kama zamani, utatuambia nini wewe? Kwa jamaa anasema tambia nini watu mie, pole mingi zikufikie bro, penzi limerudi tena and watu wana enjoy. Bila itwa SABA, hapa ni Marjo kwa maana ya Margo. Endelea kuenjoy kutokea pale popote ambapo wewe unaendelea kuenjoy kututazamia ndugu yangu. Karibu and see you next time.